Mimi wakati natafuta power, natafuta nguvu ya Mungu, nilikuwa nasoma mavitabu. Hakuna mtu ambaye ameniathiri masikio yangu, hakuna mtu ambaye ameingia huko ndani kiasi kwamba huwezi kumtoa kama Uebert Angel. Nimemsikiza saa 1 asubuhi, naamka niko naye. Nikiwa bara niko na baiskeli wazee, naenda kazini, ni mwalimu wa primary. Niko na baiskeli, lakini niko na simu iko mfukoni na earphone. Uebert Angel anapiga, nachukua video na download na iconvert kwa audio. So wakati unakuwa muziki unaenda kanisani, mimi akili yangu inasikiza uzayoni tu huku kuhusu Uebert Angel anaongea namna ambavyo anamdhihirisha Mungu. So akili yangu inadhurika. Nilikwambia mimi nilikuwa nikiingia darasani mapepo yanalipuka, si kwa sababu nina upako mwingi sana. No, kuna kitu nimekula na jamaa ananiambia haiwezekani nikaingia nikaenda airport eti usigundue Uebert Angel amepita. Jamaa anaongea kwenye level ya kimataifa airport. Mimi si hata airport sipajui wazee. Napokuja darasani kwangu, so nasema Baba katika jina la Yesu. Nikiingia darasani mapepo yalipuke. Naingia darasani hivi, nafundisha mapepo yanalipuka. Wanakuja macho na baba watoto wanaenda kuwaombea, inashindikana ngoma. Imagine nimeingia kwenye kipindi saa 2. Natoka saa 3 dakika 20, ingia mwalimu mwingine. Nafika ofisini hivi, nakuta wamama wanakemea pepo katika jina la Yesu. Binti kakauka hapo. Mtishi ndo anaingia na machaki yamejaa machaki kila sehemu. Maana mimi nilikuwa nafundisha neno la Mungu, nafundisha pia na injili na shule huko huko. So kuna muda zile dakika ngapi za mapumziko muende kwenye kipengele kingine, mimi pale pale ndo. Do you know somebody called Jesus? Ah, I read him. Ilikuwa ni shule English medium. I read about him. The man is so powerful. Imagine he can walk on water. Ni vitoto vya darasa la 3. Nilikwambia juzi kuna kijana wangu mmoja nilimfundisha na sasa hivi yuko chuo na tajiri balaa. Lakini ananikumbusha, ananiambia, "Sir, I became so happy when I saw you preaching on Facebook. You do the same as you were doing in classes." Jamani, ananikumbusha, you do the same. Na alikuwa anakujaga hapa, mimi sipo, anakuja tunakuja kumsalimia nabii. Ni mwalimu wetu wa neno la Mungu, lakini pia wa darasani. So nimesikiza mafundisho yameniathiri. Nikiingia darasani nasema hivi, Baba, haiwezekani nikafundisha hapa afu kuna pepo liko hapa. Nasema tu nyuma hapa, haruhusi kugusa mtoto wa mtu. Wanatuma tu watu wanakuja macho wanakuja nabeba. Nimemaliza nimerudi na machaki yangu kila sehemu. Napita kama sina nachojua. Wanaangalia nakemea hapo, wamama wamekemea. Ningewataja majina ingenoga lakini siwezi kwa na wastahi sasa kesho mnaijua shawatajiaga. So naenda nakaa ofisini, nasubiri kipindi kijacho, wanakemea wanachoka. Bosi wangu, nampenda mama yangu yule, Mungu ambariki. Walioko kwenye harusi wanamjua. Anakuja zake anasema saa, naongea kwa adabu zake tumchaga wa watu. Saa, wewe umeokoka, hurumii mama zako, saa. Saa you can help them. Ambia okay madam, I am going. Naenda pale, huwezi amini. Nikifika pale kama ametoka darasani kwangu, namjua jina lake. Nashika tu either mkono au mguu. Namwambia, hey, enough is enough, out. Hata sisumbuki. Kumbuka nimemsikia nani? Uebert Angel ananiambia haiwezekani mimi nimeokoka. Naingia airport kama watu wengine, never. Pepo lilivyo ajabu, napiga makelele yake. Shwa. Narudi kwenye kiti changu kukaa. Wale walikuwa wanakemea pepo wananiletea chai. Na sio kawaida, chai iko pale, unatakiwa uchukue mwenyewe. Kijana mdogo, ni ndo kijana mdogo kuliko wote walimu shuleni pale. Lakini wamekemea pepo, nimemshinda mama wa watu. Nimefika pale nimelitimua na ameshuhudia. Kinachofuata ni nini? Ni heshima tu. Marespect tu, marespect yanaletwa. Chai hapa. Nakunywa chai namtukuza Mungu. Nikirudi earphone zangu namweka Uebert Angel na kama magorofani kutoka pale Top Stars mpaka magorofani kama hamna foleni, sio dakika nyingi, ni kama 10 tu nishafika na baiskeli. 10 tu. Lakini hizi dakika 10 kwangu mimi ni nyingi sana. Nasikia neno la Mungu. Siku moja nikaamka usiku wa manane, nikalia sana kwa nyumba ya kupanga, nikalia mno. Alafu kilichoniuliza ni ushuhuda tu wa jamaa. Alisema tu, siku moja nimerudi nyumbani kwangu ni maskini wa kutupwa. Nikamwambia mke wangu niletee kiti, akaniletea nikakaa pale nje. Nikasema, nimesoma kuhusu Yesu anavyozalisha, anavyo multiply mikate. Yaani mimi na hela hii ndio imebaki kidogo. Alikuwa Uingereza, London huko. Ndio imebaki kidogo hii, na multiply iongezeke. Bebe, give me my bank card. Akapewa bank card. Anaenda kwenye account. Hela ameombea akiwa wapi? Nyumbani. Anayo mkononi. Lakini anasema niongezeke. Anaenda benki. Anasema nikiingiza mara ya kwanza. Hizi shuhuda zipo. Ukienda YouTube ukiandika Uebert Angel anaenda kutoa hela benki wakati hajaweka hela, inakuletea. Jamaa anaingiza hela itoke, haitoki. Anaingiza hela itoke, haitoki. Akarudi kwenye foleni kwanza. Watu wanapanga foleni, kwa nini? Kuna mtu anakuuliza. Watu wanatoa, anatoa, anatoa. Anasema nikiona foleni imeisha naingia tena. Anasema nikaomba, nikaomba, nikaomba. Bado ukaona mambo hayaji. Nikasema sasa Nimeshamalizana na mbingu, mbingu zimenisikia. Nimeshamalizana na mimi mwenyewe, imani yangu na mimi iko tayari. Nimegundua shida ni wewe mashine, ATM mashine ndio shida. Anasema wewe sasa siwezi kuongea na maana wewe umetengenezwa kwa lugha ya mtu ambaye sijui, maana ni programming. Na mimi nakuongelesha kwa lugha ambayo si ya kawaida. Akaikamata, akaambia jetons la franc la fura akateli ya dadai. Alafu akabonyeza ta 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 ta. Jamaa anasema paundi 2000 zikatoka. Jiulize, huyu mamba hajaweka hiyo hela, ameitoa. Guess what? Nilipotoka pale mimi nikasemaje? Baba, katika jina la Yesu, kuna miamala inapita huku. Sina mpaka shuhuda hapa. Mingine ya sheria imeshuhudia. Imagine nimesikia ufunuo, nimesikia. Angel alienda benki, mimi siendi benki. Mimi nanyanyua simu. Wewe umesikia nini? So power inafanya kazi kwa sababu ya namba moja nini? Ufunuo. Unasikia nini? Mimi nilimwambia Mungu, unaniita nikutumikie, sawa. Niko tayari. Si umeniita nikutumikie, ndio. Vitu vitatu na vitu vile nakuomba. Unilishe, univishe. Sitaki kuwa maskini kwenye maeneo haya, kwenye kuvaa na kwenye kula. Kwa sababu naona watumishi wengi wanateseka hapa. Ukiwa una hela ya kula, unaweza kutumikia watu kama mtumwa. Na kuna mwisho Apostle Asheri video moja, kuna washikaji wameshika mafimbo mengi mengi. Alafu kuna jamaa mmoja tajiri anamwaga hela hapa. Alafu anataka uingie pale ukote zile hela. Kinachokuta zile hela unakula mafimbo ya kutosha, unachapa kweli kweli. Ukote hela. Cheki dhalili ya namna hiyo. So Mungu ananiambia nitakulisha na nitakuvisha. Kwenye issue ya kuvaa na issue ya kula tu, wazee, nimebarikiwa. Sema amen. Ndio maana naambia nikivaa shati ni nini? Baraka. Suruali ni nini? Kiatu ni nini? Kila kitu ni baraka kwa sababu ni agano na Mungu. Revelation, ufunuo. Sasa Mungu anakuambia nitakuelekeza namna njia utakayoiendea. Imagine. Anasemaje? Soma. Nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Oya, nisikizeni. Cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho ili pawe ifanye kazi, ufunuo. Ufunuo unapataje? Ameshakwambia nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Okay, wewe ni maskini sawa, hakuna shida. Wewe umaskini wako unauondoa hivi. Anakufundisha, anakuonyesha, anakuambia na mpaka na njia utakayoiendea na kuonyesha. Alafu jicho langu likikutazama. So Mungu anakuambia fungua biashara fulani, alafu anakusaidia namna ya kuifanya. Sio kama unaelewa mzee. Ufunuo, kuna mtu anaishi mjini hapa kwa sababu ya ufunuo. Kuna mzee mmoja hapa mjini ananiita mimi King of Revelation. Na ni mtu mzito. Anaita mimi King of Revelation. Kwa nini anaita mimi King of Revelation? Anamjua. Kwa nini anaita King of Revelation? So kuna jamaa kuna namna akisikiliza, anaona kuna hekima ya ajabu ambayo iko huku. This wisdom is beyond my age. Nina hekima ambayo ni zaidi ya umri wangu. Sijaipata kwa kusoma chuo. Siku ile hawajanipa hiyo wazee. Hii sijaipata Sokoine University. Hii ni Mungu amenipa. Kwa nini? Nimesikiza watumishi wa Mungu. Hii ngoja nirudie ushuhuda wangu. Siku moja nikaamka usiku nikalia, nikalia. Baada tu kumsikia jamaa anasema haiwezekani nikae kwenye nyumba ya kupanga, mwenye nyumba aje nigongee niambie kodi imeisha. Ah, hapana. Yesu yuko ndani yangu. Kama umefanya mwili wangu makazi yako, nipe nyumba ya kuishi. Jamaa anasema mtu alikuja akamkabidhi funguo ya nyumba. Funguo ya nyumba ishajengwa. Mimi nikamwambia Mungu, niko kwenye nyumba ya kupanga na mimi kipindi hicho. Na sio mbali, ni 2015. 2015 mimi nalipa. Nalipa chumba kimoja elfu shilingi elfu sitini. Dogo mbona amepafika hapo? Usifika. Amepafika. Namwambia Mungu naomba unitoe hapa. Naomba unitoe hapa. Nimekuja hapa nianza kujenga humu, nalala kanisani humu ndani. Ukiuliza mpaka leo mzee, ulijua miaka hiyo ulionao utakuwa umemaliza ujenzi na kila kitu? Nitakwambia hapana, sikuwa najua. Lakini imagine alifanya ni ombe namna hiyo ni nani? Uebert Angel. Unamsikiza nani? Unamsikiza nani? Utanikuta miaka yangu nimewasha kompyuta, nimeweka kitabu fulani, nimewasha na simu moja, nimeweka kitabu fulani, na niko na kitabu kingine hapa. So nasoma hapa kuhusu imani, natoka, nasoma hapa tena kuhusu imani, natoka, nasoma tena hapa kuhusu imani. Nikitoka hapo naenda kuombea mbwa kilema. Kwani kuna kitu nimesikia. Mafunuo yanakujaje? Yanakuja kwa kusikia. Umesikia nini? Umeona nini? So njia nyepesi ya kufungua mlango wa miujiza kutendeka ni kwa njia ya mafunuo. Yanakujaje? Ukisikia sana hekima za watumishi wa Mungu wengi sana kusaidia. Mimi mpaka leo ninavyoongea na wewe, simu zangu mbili zimeharibika. Hata tena nimeona hii nayo ni mpya, hata mwezi haina, na yenyewe ishavunjika tena tayari hapa. Kwa sababu moja tu, siwezi kukaa bila kusikia kitu. So imagine naingia bafuni kuoga, naweka simu, nataka nisikie mahubiri tu. Mahubiri yanampigia kelele. Yaani nataka tu kusikia kitu. Nafsi yangu ina kiu, inataka kula. So kumbe sasa maji yameruka, mimi hata sina taarifa. Nakuja kucheki simu imeshaloa, imekufa.
Simu ni nini? Ninachokipata kikubwa kuliko hela. Naagiza nyingine tena ikafa, nimeagiza na hii tena, hii imekufa kwenye maji hapa jana. Yote ni kwa sababu kuna kiu ninayo. Eti mlokole mzima mahubiri Jumapili Jumapili. Mimi nimefirisiwa na Uebert Angel. Ingekuwa kuna uwezekano wa kufungulia kesi ningemfungulia kesi. Hela yangu nyingi amekula ya bando sana. Sina simu nzuri. Na simu za zamani vinaitwa si Nokia hivi, ukikifungua watu wanasalimiana hivi. Mnavikumbuka? Inapiga twin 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 twin. Niko nako. Nimegeuza mafundisho kutoka kwenye mavideo kuja kwenye audio, nimeweka hapo. So niko na earphone zangu nasikiliza, vinanibadilisha. Kakaangu ni shahidi. Natoka niko pale Dar es Salaam, namtembelea pale, niko chuo. Napigiwa simu chumbani kwangu, mtu ameenda kuchukua container la chakula, amepigwa shoti, anapiga simu. Acha uchawi bwana wewe. Tutakusaidia afu unaturoga. Kisa tunataka nichukulie chakula kwenye hotpot nikiwa chuo, akashika hotpot, mdada ambaye alikuwa na uchafu chafu wake akapigwa shoti, kakimbia. Amsema brother wangu. Anashangaa. Haleluya. Ufunuo. Okay, kuna mtu haelewi mpaka sasa hivi. Brother, hiyo kama hujaelewa kinachokuambia, elewa hiki hapa. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Lakini sio hivyo tu, macho yangu pia na jicho langu nakutazama ili usikosee. So Mungu ana solution ya kila tatizo. Mungu ana solution ya kila. So maskini wangu Mungu ana solution nao. Magonjwa alionayo Mungu ana solution nayo. Ya, anasubiria mimi niende anipe nini? Ufunuo, revelation. Ukikosa ufunuo utateseka kwenye hali fulani maisha yako yote. Unaona hizi feni ni ufunuo wa mtu kuhusu nini? Joto. Simple, hali hela. Mimi sijui jina lake, lakini amejiita Panasonic. Kampuni yake hiyo. Hajaishia kwenye feni tu. Hamjaona hata switch anazo? Ni nani? Ni ufunuo wa mtu huo. Umeona hiki kitu hiki? Ni ufunuo wa mtu. Leo hata ukidesign wewe kama wewe, lakini hakijatoka kwenye akili yako. Kuna mtu alianzisha, uliona. Mike ni ufunuo wa mtu. So Mungu ana solution ya kila tatizo. Kama kuna hali hauipendi kwenye maisha yako, sio kama itakaa milele. Unasubiri nini? Ufunuo. HIV ni nini wazee? Imagine mpaka leo dunia inahangaika na HIV. Mpaka leo dunia inahangaika na, mimi mwenyewe nimeshusha kama sikosi, kama sio mbili au tatu HIV. Kama sio mbili au tatu ambazo nimezishusha. Nashindwa kusema kwa hakika sababu kuna mwingine alinipa update alafu hakurudi tena ku confirm. Aliniambia nimepima sijaona, nataka nikapime tena hakurudi. Lakini kuna wawili hawa, kuna yule mama wa ndege na mama mwingine ambaye alikuambia dada ambaye alienda akapata HIV Mwanza. Si ndio, ambaye nilipigia simu nikamwambia toka hapo. Mungu akamsamehe. Si niwasimulia hapo. So kuna mtu anaitwa Uebert Angel. Yeye sasa mimi sijapima mimi kwa kwenda. Uebert Angel yeye anaita madaktari, anawaambia njoo na maukimwi yenu, mnapima kabla. Anapiga tukio, anaambia kapimeni tena. Imagine dunia haitaki kumtambua huyu mtu. Lakini wangapi ambao wanaponywa na yeye individual? Wengi sana. Huyu mtu atakuwa maskini? Never. Kwa sababu Mungu anakupa upako ili kurahisishie. Wazee, shati langu ni nini? Saa, suruali. So upako umerahisishia nini? Gari yangu nayoendesha mafuta pale sijawekewa na kampuni inayoifanyia kazi. Baraka. Baraka. Kwa hiyo Pastor Tony, maana yake utabaki kwenye hali fulani mpaka utakapata ufunuo. Ukikosa ufunuo umeisha. Waefeso 1:18.